Wakuja kukamata karata neko Munyarwanda neko Murundi hakuya kukamata karata. Lazima sisi serikali pamoja na sisi na raia tuwafatilie, na ndio maana tuliambia kama mtu tuangaliane kwa mecho, tusifiche mecho. Unajua kitu kinahangaisha Kongo ni nini? Ni hao watu wanakuja, hao watu wanakuja huko, wanasikia wako na leo na sisi, kesho wanakimbia kwenye wandugu zao.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV. Jumamosi ya tariki 1 mwezi Aprili mwaka 2023, Maitre Tuye Kahindo Francois amewasili katika kijiji cha Kiliba Kabulimbo, kijiji ambacho alizaliwa ndani. Maitre Tuye Kahindo Francois amepokelewa na mamia ya watu kwa shangwe na vigelegele na wamemsindikiza hapo kwenye senta ya kuchukua kadi ya uchaguzi. Baada ya kuchukua kadi ya uchaguzi, amechukua dakika chache kuzungumza na watu wa Kiliba Kabulimbo na amewaomba raia wa kijiji cha Kiliba na pia raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kumuunga mkono Rais Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo. Tumepata nafasi ya kuongea na Maitre Tuye Francois Kahindo, amezungumza mengi yanayohusu hali ya Uvira. Huyu hapa, tumsikilize mbele ya media yako pendwa Kibenge TV.
Na mliona shamra shamra wakati wanasemaka mchezea kwao utunzwa, na leo alitunzwa kabisa. Hatuna vya kusema vya mingi, mchezea kwao ametunzwa. Na mchezea kwao ni nani? Ni Maitre Tuye Kahindo Francois. Mliona disi alichezea kwao na mliona. Sina mengi. Wetu wengi wanakuja kuja nao ni wakiliba. Sawa, tutawaona kama nao ni wakiliba. Lakini leo tumehakikisha kama sisi tumelambula udongo wa hapa, kama sisi tulicheza na wenzetu hapa, kama sisi, na ndio maana unatuona mpaka saa hizi unaona wenzetu wangali wanapenda tuonane na tufurahiane.
Lakini pia ulikuwa na ujumbe kwa raia wa Kiliba, ujumbe ulikuwa unahusu nini?
Ujumbe wa leo ulikuwa kunishindikiza kwenye kuchukua karata ya uchaguzi na kukuwa mkongomani halisi, na leo nimeifanya na umeona disi watu wamenishindikiza. Cha pili, nimewaambia kama tuwe makini, ni sisi wakongomani tunapasha kupiganisha usalama. Usalama ni wa sisi wote, tunapasha kuwa macho wazi, tuangalie wale maadui wa M23 pamoja na Rwanda ambao wako wanakuja kutupiganisha. Tusaidie rais na tusaidie wajeshi wetu ili tuangalie disi mwingine tutakuwa na usalama ili kesho tulime maendeleo.
Lakini Maitre, je, kuna thibitisho fulani kwamba kuna watu ambao wanaotumika na M23 ambao wako Goma?
Tumeona hata Kinshasa wamekamata mbunge ambao walikuwa na malaki ya vitu vya serikali au vya jeshi. Ni katika sisi Wakongomani, wale wenyewe Wakongomani hawana roho mbaya, wako na roho mbaya na Kongo. Njoo wako na huku kwetu. Ndio maana niliambia wandugu zangu wakagua wale watu wote wako, na kuna watu wanakuja kujificha kwenye vyama, ni watu wa 20 wa M23 ambao tunasema kwa Kiswahili 23. 23 na wako wengi, na ndio maana nimewaambia wale watu lazima tuwakague. Ni watu wanaleta usalama huo kidogo hapa kwenye kwetu, na sisi hatuwezi kukubali. Tunapasha kuwa nyuma ya jeshi zetu, tunapasha kuwa nyuma ya viumbe vya usalama, tunapasha kuwa nyuma ya rais wetu Felix Antoine Tshisekedi ili Kongo yetu iwe sawa na iwe na amani.
Ndio, labda tungetaka kujua pia kwa wale ambao wanakuwa wanajitoa kwenye serikali na kujielekeza kwenye M23, wewe unaweza kuzungumza nini?
Sasa utawao ni wanani? Si ni wadui wa Kongo? Na ndio maana nakwambia lazima tuwe mecho. Ni hao watu ambao wanatuharibu, wanabaka wa mama zetu, wanapaka wa dada zetu, wanaua wenzetu kiolela, na ndio hao hao wanatudanganya kati ni Wakongomani, kumbe ni watu wametumwa na Rwanda. Na sisi lazima tufanye kwa makini, tukague kata kwa kata, nyumba kwa nyumba, tujue hao watu. Hatuwezi kukubali nchi yetu ikamatiwe na watu ambao hatujui na mababu wametuzaa. Wana nchi yao, wabaki kwa Rwanda, wabaki kwa Uganda, na sisi watu wa Kongo yetu tuishi na amani. Tunataka amani, tulime mashamba yetu, Tulime miogo na tukule vizuri, kwani mkongomani hana achia na mtu.
Na nini unaweza ukaambia raia wa Kiliba kutokana na mapokezi waliokupokea?
Shukrani sana. Wewe peke umejionea, nilikuambia tu kuna msemo nasema mchezea kwao utunzwa, na leo kweli tu yametunzwa na wewe umejionea. Sina mengi ya kusema. Roho mwangu ungeniangalia hapa, furaha tele. Na ninajua wameonyesha wana visirani watoto wa Kiliba, wana visirani. Kwa nini hawakumwona tu yeye iko Kinshasa? Na ndio maana umeona hivi wanaanza, na wakishachemuka kwa kuwasimamisha hawana mpaka, na inatumainia pamoja na Mungu tutasonga.
Kwa mwisho, ujumbe wako utakuwa ni gani?
Naambia watu wote tutulie, sisi watoto wa Kiliba hatuna tatizo na mtu. Naomba wa ndugu zangu tupendane. Tuye yako Mungu anaweza kuwa na makosa yake, mfikie mjadiliane, na ni kawaida, ni kawaida, hatutauana, lakini tuzungumze ili Kiliba yetu endelee, Uvira yetu endelee na tufaulu. Kabla hatupendane hatuwezi tukafaulu, na inatumainia kwa hiyo wametuonyesha leo tutafaulu na vitu vitapita mzuri. Bwana mtangazaji,
Umesema pia kwamba utakuwa candidate katika
Oh, kadi nimechukua inafungua milango. Kadi mimi nitachagua na ninalo uwezo wa kuweka candidate, lakini sitakuficha mimi kama mkereketwa wa UDPS Tshisekedi, niko mlengole wao ya watu watagombania, ni lazima nipigane juu chini, lazima nipelekee baba ambao amenifunza siasa Tshisekedi, Antoine Tshilombo na mwandishi katibu Auguste Kabuya ambao wako wananifunza, lazima niwapelekee ripoti. Unajua kazi ni ripoti. Kazi ambayo niko nafanya huku ni lazima niwafikishie ripoti, na ripoti mimi ndawafikishia nikikuwa mbunge, ni kuwapekelea nafasi watu wa Kiliba na Uvira kwa jumla, wakinipeleka wakinituma niwapelekee hiyo ripoti. Ndio ripoti niko nachunga kwa ndugu zangu.
Lakini bado muda wa kuzungumzia ukandidati.
Sio muda, lakini ni matayarisho. Watu wanajitayarisha. Hata sisi wenye kupenda soka, soka huwezi kuicheza hiyo siku, unatayarisha, unafanya mazoezi. Hapa tuko ndani ya mazoezi, ni mazoezi ya uchaguzi, na hapa tunaanza onyeshana ni vipi machi itakuwa kwa hiyo tariki ambayo zitakuja. Ni kujiandaa. Hii yote ni maandalizi, tunajiandaa ili tujue kesho tutafikia wapi, lakini nimeona kama maandalizi tumeanza vizuri.
Lakini je, kuna uhakikisho kwamba uchaguzi utakuwepo?
Kwa nini? Na mimi leo nimechukua karata. Kama umechukua karata na angalau vitu viko vinaendelea vinasonga mbele, kwa nini uwe unababaika? Rais Tshisekedi amezungumzia, alisema kwa nchi yake ya Kongo lazima aheshimie katiba, na ule mwananchi, rais wa nchi ni mtoto wa mama na baba Mkongomani, sio wale Wakongomani wa kuuliza uliza wametokea wapi au wanakwenda wapi. Ni Mkongomani halisi ambao wanataka Kongo iwe vizuri, tustahili vizuri na tuwakongomani tuishi kwa mulio mzuri na amani. Ndio maana nategemea kwa disi mimi namjua election au uchaguzi itakuwa katika hiyo wakati.
Na kingine ni kwamba ili ambalo linazungumziwa mitaani kwetu kutokana na watu kutoka nchi za nje kuja kuchukua kadi za uchaguzi katika nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ili unalizungumziaje wewe kama
Bwana mtangazaji, wewe utatoka huko mtu wa Uganda, wako mtu wa Burundi, wako mtu wa Rwanda, utakuja kuchukua karata namna gani huku? Sisi Wakongomani hatuchukui karata Burundi, sisi Wakongomani hatuchukui karata Rwanda, sisi Wakongomani hatuchukui Uganda. Kwa nini watakuja huku? Watu wache na amani. Na ndio maana tumeambia wandugu zetu, yoyote ule atakayekuleta huyo mnafiki wakuja kukamata karata, neko Munyarwanda, neko Murundi, hakuya kukamata karata. Lazima sisi serikali pamoja na sisi na raia tuwafuatilie, na ndio maana tuliambia kama mtu tuangaliane kwa mecho, tusifiche mecho. Angalia mwenzako mwenye anaenda kuchukua karata ni mkongomani halisi au ni nani. Ni lazima sisi wote tufanye hivyo ili Kongo. Unajua kitu kinahangaisha Kongo ni nini? Ni hao watu wanakuja. Hao watu wanakuja huko, wanasikia wako na leo na sisi, kesho wanakimbia kwenye wandugu zao. Tunawaomba warudie kwenye wandugu zao, watuache na amani ili Kongo yetu endelee vizuri. Sisi watoto wa Kongo hatuna tatizo na mtu, tunapenda watu wote, kwani tunapenda wageni, lakini wajitambulishe kama ni wageni. Lakini mgeni haruhusiwi kuchukua karata. Ni sisi Wakongomani ambao tulizaliwa na mama Mkongomani na baba Mkongomani, au ule mwenye alikubali kuwa Mkongomani anaweza kuchukua karata, lakini wengine wageni hawaruhusiwi. Wangoje wachukue karangamundu wa Burundi, wengine wachukue karangamundu za Rwanda ni wa Rwanda, na wa Uganda wachukue na wengine. Na sisi hatuwezi kwenda kuwachokoza kwa karata zao, nao watu wache ukimya kwa zetu.
Tunashukuru.
Ni mimi nawashukuru bwana mtangazaji.
Asante kwa kuwa nasi kufuata matukio yote yaliyotokea hapo katika kijiji cha Kiliba ambapo Maitre Tuye amewasili katika kijiji ambacho alizaliwa ndani. Mimi sina la ziada, mimi ni Asmani Rosha nikiwa mbele ya Kibenge TV.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.